Tayib, dalili ya hilo ni hadithi sahihi iliyosimuliwa na Asma bint Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema inna Zubaira rajulun shadid, ewe Mtume, Zubair ni mtu mkali sana, ni mkali kweli kweli Zubair. Wayatini almiskinu, lakini nyumbani kwangu pale wananijia maskini, huwa wananijia maskini wanaomba. Fa atasaddaqu alayhi min baitihi bighairi idhni, je, nitoe mimi sadaka kutokana na mali iliyokuwemo ndani ya nyumba yake huyu Zubairi mume wangu pasi na idhini yake? Maana ni mkali. Umeelewa maneno? Tayib. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah akasema, irdhahi, toa kidogo. Irdhahi, wewe toa kitu kidogo katika mali zake, na utoe sadaka, wasaidie hao maskini na mafakiri, majirani na mfano hayo. Wala tuia, na wala usibane sana. Unaona Mtume anamwambia wala tuia fayuia Allahu alaik, na wala usiye mbanaji sana, isije Allah akakubania pia wewe. Kwa hiyo mwanamke kisalafi hawi mbanaji, hawi mtu kubanabana. Ameambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwe ni mtu wa kubana. Unajua maana ya kubana? Kuna wanawake wabanaji, hatoi kitu kumpa jirani yake, hatoi kitu kumpa, yani hata kama ikawa ni kitu kidogo tu hataki kutoa. Huyu ni mbanaji. Mtume anasema irdhahi, toa kitu kidogo kutokana na mali ya mumewe. Hapo mwanaume ni mkali vipi kama hatakuwa mkali? Bila shaka naambiwa zaidi kwamba atoe kitu kidogo kutokana na mali ya mume wake. Wala tu'i fayu'i Allahu alayki, na wala usibane sana wewe mwanamke, isije Allah akakubania wewe pia. Hiyo ni hali ya pili katika hali ambazo anaruhusiwa mwanamke kutumia mali ya mume wake. Ni hali mbili tu. Hali ya kwanza atakapopewa idhini ya moja kwa moja waziwazi, na hali ya pili ni kutoa kitu kidogo katika mali ya mume wake, hata kama pasi na nini, idhini ya mume wake. Wazi. Sasa kama huyu ni mbanaji kama huyu mwanamke ameambiwa asibane kwenye mali ya sadaka, watu wa mbali, kuwapa sadaka watu wa mbali. Vipi mwanamke ambaye anabana kuwabania watoto wake? Mume ameacha pesa ndani ya nyumba, matumizi vizuri, lakini akabana ile pesa, watoto wakawa si wenye kushiba. Kama wamekunywa chai hawajashiba, hawajaelewa kitu. Wamekunywa chai hawajaelewa kitu. Wamekula chakula cha mchana hawajaelewa kitu. Wamekula chakula cha usiku hawajaelewa kitu, bado wana njaa. Kwa sababu gani? Mama amebana. Huyu vipi ataambiwa mtu mwanamke wa sampuli hii? Na ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala wanaeleza haya masala kwamba mwanamke ikiwa ameachiwa na mumewe pesa ya matumizi kwa ajili ya haja za nyumbani, ahakikishe huyo mwanamke kuwa pesa hizo zinaenda katika matumizi hayo, na wala asiwe na kawaida ya baadhi ya wanawake kwamba yeye akipewa shilingi 10,000 au akipewa shilingi 5,000 ya matumizi kwa siku au 6,000 ya matumizi kwa siku, basi 1,000 anaenda kuipeleka katika kibubu chake. Hiyo ni lazima. Ahlul ilmi wameruhusu hilo ikiwa mumewe anajua, lakini ikiwa mume hajui ni haramu. Hiyo pesa anaichuma kwa haramu, kwa sababu ilitakiwa itumike katika kuhudumia familia kwa ujumla. Yeye anaificha hili, hapo anakuwa amechuma chumo la haramu. Kwa hiyo na yeye anakuwa ni nani? Mbanaji, anaibania familia yake isile vizuri, isishibe, isitosheke katika chakula kwa sababu ya ile 1,000 ambayo ameibana. Tumeelewana mpaka hapo? Tayib, hiyo ni darasa ya tatu, ni somo la tatu ambalo tunajifunza. La pili, almasalatu thalitha, masala ya tatu, alhalatu almamnu'a, hali ambazo zinakatazwa mwanamke kutoa sadaka.
Hali ya kwanza, atasadduqu bil mali alkathir, kutoa sadaka kwa kutumia mali nyingi haifai mwanamke akafanya kitu hicho. Atasadduqu bil mali alkathiri, kutoa sadaka kwa kutumia mali nyingi ya mumewe hairuhusiwi, ni haramu, muda wa kuwa hajapewa idhini. Hali ya pili, atasadduqu bima la yardahu az-zawj, kutoa sadaka kwa kile ambacho mume hakiridhii, imma kwa wingi wake au hakiridhii kitu hicho. Amesema kitu fulani kisitolewe sadaka, wewe ukakitoa mfano wake. Na hali ya tatu, atasarrufu fi malihi ba'da tasrihihi bilmani, ni yeye mwanamke kutoa mali, kutoa sadaka kutokana na mali ya mumewe baada ya kuwa mume ashasema hiki kisitolewe. Ulama lajnatu daima wanasema al-aslu annahu laysa lilmar'ati, asili ni kwamba hairuhusiwi kwa mwanamke an tatasaddaqa min mali zawjiha, kutoa sadaka katika mali ya mumewe bighairi idhnihi, basi na idhini yake, illa ma kana yasiran la yadhurruhu, isipokuwa kichache ambacho atakitoa huyo mke kutoka katika mali ya mumewe ambacho hakidhuru mali ya nani, ya mume wake. Waqala Sheikh, kama alivyosema Sheikh hapo pia, hicho atakitoa hata bila idhini yake, bishai yasiri alladhi la yadhur walau ish biduni idhni. Waqala Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema amma idha kana az-zawju yamna'u, ama mume atakapokuwa anazuilia, fala yajuzu laha, haijuzu kwake yeye huyo mke atasadduqu min malihi, kutoa sadaka kutokana na mali ya huyo mumewe. Umeelewa mpaka hapo? Sasa haya ambayo tumeyasoma yote haya hapa, tumeona hapa kuna wanaume wana sampuli ngapi? Mbili. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ambaye hana shida, amempa idhini mumewe, mke wake, mke wangu toa sadaka, mimi kama sipo wewe toa sadaka min mali, kutokana na mali yangu, bima shiti, kwa kiasi ambacho unafanyaje unakitaka, au toa sadaka kwa kiasi cha kati na kati, au toa sadaka kwa kiasi kadhaa kwa kila siku. Huyu ni mume ambaye hana shida, sio mkali. Lakini mume mwingine ni mume mkali, ni mume ambaye ni mkali, ni mgumu kidogo kufanyaje, kuruhusu mali zake zifanye zitumike katika aujuhul khair na mkewe, yani hampi mwanya mkewe kutoa sadaka. Umeelewa mpaka hapo? Mimi namuomba Allah tabaraka wa taala nisiwe mume huyo kwako. Sasa huyu mume ambaye ni mgumu kidogo, wewe mwanamke wa kisalafi unatakiwa uamiliane naye vipi? Na wewe ufanye ubishi tu utoe au nini ukifanye? Maulama ndio hapo tunaiongeza nukta nne, nasihatuha lizaujiha, mumewe au mwanamke ampe nasaha mume wake. Nasihatuha lizaujiha, mwanamke ampe nasaha mume wake ikiwa atakuwa katika hali hiyo ya ugumu, sababu kuna wanaume ambao ni wagumu kutoa pesa zao. Laha an tansahahu billutfi, ni juu yake yeye kumnasihi mume wake kwa upole. Wa talabi lidhni fi qadri muhaddadin, na atake idhini kwa mumewe, ampe idhini ya kutoa sadaka na kutumia mali zake katika njia za kheri kwa kiasi ambacho atakiwekea ukomo, kwamba tumia kiasi kadhaa. Qala Ibn Baz, Imamu Ibn Baz anasema la mania, hakuna kizuizi, an tansahahu bilkalami tayyibi, mwanamke akamnasihi mume wake kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Watattafiqa ma'ahu ala shay'in muayyan, na akubaliane pamoja naye kuwa awe anatoa sadaka au awe anaitumia pesa ya mumewe katika njia za kheri kwa kiasi maalum. Umeelewa mpaka hapo? Kwa ukimwona mumeo Allah sijalie hivyo. Ana sura hiyo, basi mnasihi kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Idha asarra, kwa hiyo ukimnasihi na mawili, anaweza kukubali au asikubali. Idha asarra az-zawj ala al-mani, mume akiendelea na ile hali ya kuzuia bado ni mgumu, fala yajuzu laha at-tasadduq bimali, hairuhusiwi kwa mwanamke kutoa sadaka kutokana mali ya mume wake. Walakin laha an tatasaddaqa min maliha, lakini yeye mwenyewe atoe sadaka kwa mali yake yeye mwenyewe mke, kama alivyosema Mtume, tasaddaqna walau min huliyikun, toeni sadaka enyi wanawake japo kwa kutumia vipuli vyenu mlivyovaa hivyo. Hapo hata kama mume hajaruhusu, maadamu mali ni ya kwako, unaruhusiwa kutoa sadaka. Hii ndio mawqif na ndivyo anavyotakiwa awe mwanamke wa kisalafi katika mali za mumewe. Kwa hiyo mwanamke wa kisalafi anawajibika yeye kuhifadhi haki ya mume wake katika mali yake, na wala asifanye matumizi katika mali hiyo ila kwa idhini yake, isipokuwa tu kwa kile kiasi ambacho taarafa nnasu ala samahi bihi, watu na jamii imetambua kwamba mwanamke akitumia kiasi hicho katika aujuhul khairat, basi hakuna mwanaume anayezuilia hicho, anaruhusiwa kukitumia. Hiyo ndio maana ya Sheikh kusema yajuzu lilmar'ati, darsu thalith wal arba'un, somo la 42 tatu, yajuzu lilmar'ati, yajuzu kwa mwanamke an tatasaddaqa, kutoa sadaqa min mali zawjiha, kutokana na mali ya mume wake, bilma'rufi, kwa wema, ay bishay'i alyasir, anakusudia kwa kitu kidogo, alladhi la yadhur, ambacho hakidhuru mali ya mumewe, walau biduni idhnihi, hata kama pasi na kupatikana nini idhini yake. Wazi. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hapo tunajifundisha, wewe kama mwanamke kisalafi unajifundisha kwamba almar'atu salafia kwanza kabisa anakuwa mwanamke kisalafi ni mtu ambaye anapenda khairi, anapenda aujuhul khairat, anapenda kujiingiza katika mambo ya khairat. Hivi ndivyo anavyokuwa mwanamke kisalafi, anapenda khairat, kusaidia maskini, kusaidia mafakiri, kusaidia majirani zake, na njia nyingine za khairi. Mwanamke kisalafi anapenda kuwa hivyo, kama alivyokuwa kina Aisha radhiallahu ta'ala anha na wengineo katika as-salafiyat. Lakini pili, tunajifundisha kuwa almaratu salafia, mwanamke wa kisalaf hatumii mali za mumewe ila kwa idhini yake, hatumii mali za mumewe ila kwa idhini yake. Na hizo mali anapozitumia anazitumia katika njia za kheri, hazitumii katika njia za shari. Kadhalika tunajifundisha kuwa almaratu salafia anatumia mali za mumewe kitu kidogo pasi na idhini ya mume wake. Anatumia kitu kidogo katika mali za mumewe pasi na idhini ya mumewe, kwa kuwa tu inajulikana katika jamii kwamba hicho hakuna mume anayekataza kiasi hicho kidogo, kama alivyopigia mfano Imam Ibn Baz, ukachukua kitu kidogo, ukachukua mchuzi ukawapa jirani zako, ukachukua unga kidogo ukawapa jirani zako kidogo tu, ukachukua chakula kilichobaki mchana ukamsaidia jirani yako au mtu fakiri au maskini na mfano kama hivyo. Anakuwa hivyo mwanamke wa kisalafi. Lakini vile vile almaratu salafia hawi mbanaji, hawi ni mtu wa kubana, hawi mtu bakhili, hawi mtu mchoyo. Mwanamke wa kisalafi hawi mchoyo. Na mimi namuomba Allah tabaraka wa taala akujalie mke wangu usiwe mchoyo, bali uwe na moyo wa kutoa, wa kusaidia wasio na uwezo. Na sisemi haya kwa maana kwamba wewe ni mchoyo, la, bali nasema haya katika hali ya kukusisitiza uendelee kuwa na moyo wa kuwasaidia watu wasionacho. Kwa hiyo kwa sababu gani mwanamke kisalafi hawe mbanaji, kama Mtume alivyosema, wala tu'i, na wala usiwe mbanaji.
Isije Allah akakubania pia wewe. Aliambiwa haya maneno Ummu, aliambiwa haya maneno nani? Asma binti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, irdakhi wala tu'i, toa kitu kidogo katika mali ya mumeo wala usibane. Fayu'i Allahu alayka, isije Allah akakubania wewe. Nasallallahu alafia wassalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.